Wale jamaa wako moto, mara nyingi wale wanaishia kwenye robo. Sasa mwaka huu wanataka kudhihirisha na wamekutana na kibonde.
Kwetu Al Ahly ni Zuchu tu, ni mchumba, hawezi kuchomoka. Sawa, kwa sababu tumeshamsoma vizuri, tunamuelewa.
Mtazamaji wa Mkuti TV, karibu katika kipindi ambacho ukipendacho cha Gurudumu la Michezo ninayokuletea kila siku za Jumatatu, Jumanne na mpaka Jumatano. Leo nimeweza kutembelea katika maeneo ya soko la Bonanza hapa nyuma kidogo tu hapa nimekutana na wana dereva wa bodaboda ambao tunapiga nao stori mbili tatu. Bana, tukumbuke siku ya jana amelia mtu goli 2-1. Mimi sitasema zaidi, bali niko na wadau, tutapiga nao stori mbili tatu tuweze kujua kinachoendelea. Pia vile vile kuhusu swala la draw iliyochezeshwa klabu bingwa barani Afrika, Yanga anakutana na nani na Simba pia anakutana nani? Mimi yangu ni macho, wewe mtazamaji endelea kunata hapo kwenye channel yako pendwa ya Mkuti TV. Usisahau kusubscribe na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Karibu twende pamoja. Haya, mambo vipi?
Safi brother.
Sai kwema?
Kwema kabisa.
Wewe unaitwa nani, unatokea pande zipi?
Naitwa Mr. Rioka, natokea hapa Dodoma, niko Chamwino Ikulu. Ano, sio Chamwino Ikulu, Bonanza.
Chamwino Bonanza.
Naam, niko Bonanza ise.
Bana, wewe ni shabiki wa timu?
Mimi ni shabiki wa Simba. Simba kindakindaki. Tena jana nimeenjoy kwa sababu gani? Yaani jamaa Faisal kaenda kuwapapasa vizuri brother. Kawapapasa vizuri inavyotakiwa kwa sababu walimdharau bwana, sisi hatuna shida na Faisal. Faisal ndo alikuwa anamwaga mechi za Yanga. Dakika za mwisho mwisho na jamaa anachomoa, anapiga, wanapata matokeo, lakini jana kawafanyaje na akawachomolea wao wenyewe, amewapa matokeo Azam. Sawa.
Kwa siku ya jana naona mji umeweza kutulia, umekuwa tuli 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 tuli. Wakasema kwamba hii mechi ilikuwa ni ya kwao, iko mikononi. Wameweza kupoteza, wanakuambia sasa hivi matokeo ndivyo yalivyo. Wewe unawaambiaje hao watani wa jadi?
Hizo zote ni dalili za mtu anaenda kushindwa. Sawa, yaani mtu akishaona hakuwezi, hamuwezi kwa chochote. Ashajaribu mbinu zote kashindwa, anaanza bwana wewe unajua kilishafanya kilikuwa. Hizo zote ni dalili za mtu ambaye ameshashindwa. Alitegemea akiingia kwenye mchezo atafanya vizuri, mwisho wa siku Azam alijipanga kamwadhibu, anaanza kusema bwana huyu jamaa bwana sisi tumejipanga sijui nini na nini, lakini zote unaanza kumlaumu tena, anaanza kupeleka mashida kwa nani? Kwa Gamondi. Sawa, bwana profesa pale kazingua Gamondi kamefanya sabu kumtoa Aucho, ananipa kombe baada ya kuumia, ilibidi aanze kuingia Okra. Okra sio kumuingiza Gwede. Gwede alikuwa anampenda, Gwede anafunga magoli mawili ya kichwa, anasema Gwede ni mzuri. Jana sio jana tu, mechi zote kwanza Gwede hamna kitu. Ile sababu wana mashabiki wa Yanga wengi wameumia, ilibidi aingie Okra, sio nani? Sio Pacome.
Bana, wewe kama mwana Simba, shabiki wa Simba, mpaka sasa hivi mbio za kukimbilia ubingwa unao wa kuweza kumiliki kombe au utaliamua kuliachia tu Yanga endelee kulichukua tena? Brother, kufikia hapo.
Brother, dalili zimeanza kuonekana. Pointi 7 zilikuwa nyingi, aggregate ya pointi 7 ni nyingi, lakini kwa sasa hivi 4, 4, 3 anakuja kuziacha kwetu, hii moja ipo sehemu atakuja kuidondosha, alafu anakuja
Bana, ni sahihi.
Wanakuja kufa tano zingine hawa. Ila hatufungi tena.
Brother, hizi tatu anapoteza kwetu, hizi mbili zinazobakia hivyo sehemu atakuja kusale.
Kwa hiyo lazima akae.
Simba hii ni balaa brother. Sawa.
Bana, tukiongelea tukiachana na hilo draw iliyoweza kuchezeshwa ya klabu bingwa mnapokutana kwenda na Al Ahly ambao mechi mtaweza kuianzia hapa. Nikiangalia kwa haraka haraka katika takwimu zangu, mmeshacheza takriban mara 8, mmeshinda mara 3 na wenyewe mara 3, alafu mkatoa sare nyumbani na pia ugenini. Kwa jumla ni mara 8. Wewe kama wewe mnakutana tena kwa mara nyingine na Al Ahly. Mashabiki wengi waliweza kulia ni kwa nini tena tunakutana na Al Ahly. Wewe kama wewe unaliongeleaje hilo?
Kwanza kwetu tunaweza kusema hii mechi itakuwa ni mzuri kwa sababu Al Ahly tunamfahamu vizuri, hizo unavyosema tukutana zaidi ya mara 8, lakini hatua ambazo tumekutana nazo zote ni hatua za makundi. Sawa, tushakuwa na kwenye kundi tukaongoza kundi. Hatujawahi kuanza kwenye hatua za mtoano. Mtoano ilikuwa kwenye AFL, tukaja kutoa naye aggregate ya magoli. Kwa hiyo kwenye hatua hii tena, hii hainaga aggregate ya magoli, hii lazima anakuja kufa kwa Mkapa, kwake tunamnyoosha. Sawa brother, kwa hiyo Al Ahly ni Zuchu tu, ni mchumba, hawezi kuchomoka. Sawa, kwa sababu tumeshamsoma vizuri, tunamuelewa. Sawa, Al Ahly kwetu ni mchumba brother.
Nusu finali unaiona hiyo?
Nusu finali mapema brother.
Na finali kabisa.
So nusu finali na finali. Sawa.
Ndio.
Finali kuja kuchezwa Simba na Mamelodi.
Simba Kaka, mambo vipi?
na Mamelodi finali.
Safi kabisa mjo.
E bana, mada nadhani umeshaijua, nimeshaiweka mezani. Wewe unaitwa nani na unatokea pande zipi, na pia vile vile wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Hasani Rashidi, napatikanika hapa Chamwino, maeneo ya Bonanza, na ni mshabiki wa Yanga. Naam.
Twende moja kwa moja kwenye mada. Nadhani umeshasikia jinsi ambavyo nilikuwa na intro juzi kuhusu swala la gemu ambayo iliyopita siku ya jana, Azam dhidi ya Yanga. Alafu baada ya hapo pia tuna mada ambayo iliyoko katika draw iliyochezeshwa hapo klabu bingwa barani Afrika, Yanga anakutana na nani na Simba pia anakutana na nani? Wewe kama wewe mdau wa soka kiujumla na mshabiki wa Yanga utaliongeleaje hilo? Karibu kwanza twende kwa hilo limoja kwanza.
Mimi nashukuru. Kwanza nafurahi mchezo wa jana ulikuwa ni mzuri, Yanga tumecheza vizuri, Azam nao pia wamecheza vizuri. Ila isipokuwa mbinu tu ndo tulifeli sisi. Tulikosa plani B, plani A, plani D, yani zote tulikosa. Ila ndo hivyo, mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo tuwape tu Azam wameshinda.
Lakini tukirudi nyuma, kocha wenu kwa siku ya jana kabla ya mchezo aliweza kuongea na kuwapa mashabiki moyo kwamba anaingia kwenye huu mchezo dhidi ya Azam kwamba atashinda, matokeo ni lazima ayapate. Wewe kama wewe unaliongeleaje hilo? Na Yanga wamepigwa na yeye alisema lazima mpate ushindi.
Hayo sasa ni ya kwake. Lakini ukija uwanjani matokeo yamekuja tofauti. Na sisi kama mashabiki wa Yanga hatuna budi kuyapokea kwa sababu timu yetu kwanza sio mbaya. Laiti ingekuwa mbaya hapo tungeongelea tena mengine, ila ni bahati mbaya tu imetokea. Tutayafanyia makosa, eti tutafanyia marekebisho makosa yetu ili tujue wapi tumekosea, tuendelee kwenda mbele.
Uone kama sasa hivi Yanga mmeweza kuwapa gepo wapinzani wenu Simba pamoja na Azam kwamba bado hamna mbio za kuendelea kutetea ubingwa na wenyewe wako hapo wanafuatilia?
Kwa hilo hapana, hao bado ubingwa utabaki kuwa Jangwani, kwa sababu sisi tuna kikosi cha kwanza bora. Ila we angalia hata ligi ilivyoanza tumefungwa mechi mbili tu, tofauti na wao, na tuna Simba tunamwacha pointi 4 hivyo yani. Kwa hiyo sisi bado tutakaa kileleni na ubingwa ni wa kwetu.
Vipi kuhusu swala pia la draw iliyochezeshwa, Yanga mnakuja kukutana na Mamelodi Sundowns na Simba wanakutana na Al Ahly. Wewe kama mdau au mshabiki pia wa Yanga unaliongeleaje hilo? Mnaweza kukutoboa kwenda nusu fainali au fainali kiujumla kwa mechi ambayo mlioonyesha siku ya jana na mpaka sasa hivi tunaenda katika mapumziko?
Kwa hilo mimi nafurahi bana kupangiwa na Mamelodi. Kwanza sisi tuko nje ya malengo yetu. Malengo yetu sio kufika huko robo. Malengo yetu ni kufika nusu nanili hatua ya makundi.
Mko nje ya malengo yenu.
Yani tuko nje ya malengo yetu.
Kwa hiyo malengo yenu?
Kwa hiyo sisi hata tukifungwa hii mechi I don't care, yani tuko sahihi tu, hatuweza kuumia sana, tutakuwa tunajifunza na mengine.
Kwa hiyo wewe kama mshabiki unasema wazi nyinyi mko nje ya malengo, nyinyi malengo yenu ni kwenda, kama hata mkipigwa ni sawa.
Ni sawa, tutajifunza kwa mwaka mwingine pia.
Kutokana na majeruhi yanayoendelea kuwakabili.
Ni kukomaa tu, wanatukomaza.
Bana, asante sana.
Sawa sawa.
Naitwa Mohamed, niko hapa Chamwino. Mimi ni mshabiki kindakindaki garagara wa Simba Sport Club. Matokeo ya jana sisi yametufurahisha kwa sababu wenzetu wanasema wana kikosi kipana, lakini jana imethibitika hawana kikosi kipana. Kaumia Pacome, likaonekana pengo kubwa, Aucho hayupo, pengo linaonekana. Kwa hiyo waache maneno yao kusema wana kikosi kipana.
Na vipi kuhusu swala la mechi ambazo mnakuja kukutana nazo klabu bingwa, na kabla ya klabu bingwa ili kombe vipi, bado mnania nalo kuendelea kulisaka au mnaamua kumwachia yeye mwenyewe Yanga endelee kupambana nalo?
Nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo, kama hivi umeona jana wamedondosha alama. Kwa hiyo kuna dalili ipo, mechi bado ziko nyingi. Mechi ni nyingi, kwa hiyo dalili ipo, ataendelea kupoteza na sisi tutashinda. Na kuhusu klabu bingwa TFF kwa kweli wangejaribu kuangalia kama timu hizi zetu kubwa zinawakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa, wangekuwa wanaangalia.
Hii mechi ingepelekwa mbele. Angalia kama hivi Yanga wamepata majeruhi ya Pacome, kwa maana huenda hatujui kama atakuwepo au hatokuwepo. Yanga wana mtihani. Mtihani gani? Simba ni wazoefu haya mashindano. Na mtu anaenda kukutana naye miezi kama mitano tu, tumetoka kuhangaika naye na mwenzetu alifuzu kwa kanuni ya goli ya magoli kwenye Super Cup. Ndio huyo huyo tunakutana naye kwenye klabu bingwa. Sisi tunajua yule tunalia naye vipi, lakini wenzetu wana mtihani kwa sababu wale jamaa wako moto. Mara nyingi wale wanaishia kwenye robo. Sasa mwaka wanataka kudhihirisha na wamekutana na kibonde. Kibonde ni Yanga. Yanga ni kibonde kwa sababu yeye Yanga ni mzoefu kwenye shirikisho. Huku ni mgeni. Yule Yanga na, kuna dalili atapigwa nje ndani. Na hivyo wana majeruhi huyo Pacome Aucho, kuna dalili kubwa sana kwamba watapigwa nje ndani. Na taarifa tumezipata kuna huyo Muduavi sijui amerudi, alikuwa majeruhi amerudi, huyo Shalulile yupo, Mokwena yupo, kuna huyo nani huyu bwana nani huyu Temba.
Lakini walikuwa wanasema inasemekana ni janja janja kwa sababu walikuwa wanatakiwa kwenye klabu zao za timu za taifa, lakini ikasemekana ni majeruhi. Wameamua kuweka kama silaha kuzuga ili waje kwenye timu yao ya klabu bingwa Mamelodi ili kuja kumkanyaga Yanga vizuri. Ni kweli hilo linalosemekana?
Hilo ni kweli tupu. Ni ukweli ule ambao ufichiki. Ndugu zetu wana mtihani. Tuombe tu Mungu taifa tusipate aibu ya kufungwa nje ndani na magoli mengi. Tuombe tu Mungu. Na hiyo inavyosemekana huyo bwana Aucho sijui Pacome ni miezi 6, hatujajua maana ni tetesi hizo. Ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Anashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa leo sitakuwa na mengi zaidi kwa sababu umeisha tazama kila mshabiki akiongelea timu yake. Ila niwape pole sana Yanga baada ya kuweza kukalia hizo 2-1, lakini wanakuambia bado wana malengo ya kuendelea kutetea ubingwa wao. Wanakuambia kunguru siku zote akinya ana shaba, bali tu kanyewa na kunguru kama jinsi wanavyosema. Ulikuwa nami Idi Waziri Jemedali nikikuletea habari hizi za gurudumu la michezo kupitia Mkuti TV. Usisahau comment, like na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Kwa sasa naomba tuishie hapo.